بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الوجيز في عقيدة السلف الصالح. Leo biidhnillahi taala tukiwa bado tunaizungumzia tauhidul uluhiyya. Mwisho tulizungumzia al-ibada kwamba inakuwa kwa moyo, inakuwa kwa ulimi, lakini vile vile inakuwa kwa vitendo. Kwa hiyo leo shekhe anaendelea na kuielezea tauhidul uluhiyya au tauhidul ibada kwa kutaja nguzo za la ilaha illa Allah ambayo ndiyo iliyobeba tauhidul uluhiyya. Qala hafidhahu Allah: wa tahqiqu shahadati an la ilaha illa Allah, na uhakika ama kuihakiki shahadatu an la ilaha illa Allah ili uwe nayo. Laha ruknani adhiman, hii la ilaha illa Allah ina nguzo mbili muhimu ili na wewe uwe umebeba maana ya la ilaha illa Allah, lazima hizi nguzo mbili uzitambue. Na kwa mukhtasari, wanachuoni hizi nguzo mbili, ya kwanza wanaiita an-nafyu, ya pili inaitwa al-ithbatu. Na hizi nguzo zote zimebebwa na la ilaha illa Allah. An-nafyu maana yake ni kukana au kupinga kwamba hakuna kinachostahiki kuabudiwa. Alafu inakuja nguzo ya pili al-ithbatu, yani kuthibitisha. Baada ya kuwa umepinga, unathibitisha kwamba anayestahiki kuabudiwa ni Allah peke yake. Hizi ndio nguzo mbili za la ilaha illa Allah, kupinga na kuthibitisha. Sheikh anasema awalan, nguzo ya kwanza, an tusrafa jami'u anwa'i al-ibadati lillahi ta'ala wahdahu la sharika lah, ni kwamba ibada zote afanyiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasi na mshirika. Nguzo ya kwanza, ibada zote afanyiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasi na mshirika. Nguzo hii tutahitaji kwa mukhtasar, ni nafyu au ni ithbat? Hapa tunapinga au tunathibitisha? Ha? Tunapinga, tunathibitisha? Mbona mwongei? Aiwa, hapa tunathibitisha kwamba ibada zote afanyiwe Allah. Kwa hiyo hii ni kuthibitisha uungu wa Allah, ndio nguzo ya kwanza al-ithbat. Thaniyan, alla tusrafa shay'un min hadhihi al-ibadati lighairi Allah ta'ala. Nguzo ya pili, Sheikh anasema isifanywe ibada yoyote kufanyiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii inakuwa ni nguzo gani? An-nafyu, ni kupinga kwamba hakuna anayestahiki kufanyiwa ibada. Ukiingia kwenye ithbat ndio unakuta ibada hizo afanyiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Sheikh ametaja nguzo mbili ambazo ni muhimu miongoni mwa nguzo za la ilaha illa Allah. Yani atakayetamka la ilaha illa Allah ajue kwamba ameelezea hizo nguzo mbili, kwamba hatofanya ibada kumfanyia yoyote isipokuwa atamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wingi katika Waislamu hawatambui uzito wa la ilaha illa Allah, kwa sababu wao ndio washirikina, shirki ya aina mbalimbali, uganga, wajadi, wapige ramli, wanaotazamia, wanaowanga usiku, wakapaa, wakafinya watu, wakafanya vitu vingine kadha wa kadha. Ni Waislamu wanavyodai na wanatamka la ilaha illa Allah, na inawezekana wanaswali swala tano, Hao hawajaielewa la ilaha illa Allah kama vile inavyotakiwa ieleweke. Wa maana dhalika, na maana ya haya maneno hizi nguzo mbili, alla yu'ta al-makhluq shay'an min huquqi al-khaliq wa khasa'isihi, ni kwamba zile haki anazostahiki kufanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala asifanyiwe yoyote katika viumbe vyake. Allah ana yake, anafanyiwa yeye pekee, hashirikishwi na yoyote katika viumbe. Wallati la yaqdiru alaiha illa Allah ta'ala, na yale mambo ambayo hawezi kuyafanya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yabaki kuwa ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki inatoka kwa Allah, uhai unatoka kwa Allah, afya inatoka kwa Allah. Kwa hiyo mambo haya unatakiwa uamini kwamba yanamhusu Allah pekee, hakuna mkono wa yoyote. Ai, maana ya haya maneno pia anasema alla yu'bad illa Allah ta'ala, maana yake ni kwamba asiabudiwe isipokuwa Allah pekee. Wala yusalla lighairi llahi, na asiswaliwe asiyekuwa Allah. Yani unaposali uswali kwa ajili ya Allah, usifanye ibada hiyo kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Kuna watu wanasali ili kuwaridhisha majini yao na mashetani yao. Anasema nini na jini zuri kila alfajiri linaniamsha, sichelewi jamaa. Kwa hiyo anakuja kuliswalia jini lake. Kuna watu wanafanya ibada hizo, wamefuga majini, wanasali, wanafanya ibada nyingine kadha wa kadha, lakini lengo ni kuyaridhisha majini yao au mashetani yao. Ibada hizi vile vile zinakuwa si ibada sahihi. Na shetani anaweza akakuamrisha umfanyie kitu kinafanana na ibada, lakini madamu hufanyi kwa ajili ya Allah, hicho si ibada. Shetani mara nyingine anaweza kukuambia umchinjie ili aone damu. Kweli ukachinja, dhahiri inaonekana kuchinja ni ibada, alaysa kadhalika? Lakini wewe umefanya kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana hapo tayari ibada yako imetoweka na la ilaha illa Allah imepukutika. Wala yusalla li ghairi Allah, hivyo basi mtu asisali isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wala yusjadu li ghairi Allah, na wala mtu asisujudi isipokuwa kwa ajili ya Allah, na wala mtu asisujudu isipokuwa kwa ajili ya Allah, iwe ni sijda kwa maana ya sala, ama iwe ni sijda kama sijda tu, kama vile ilivyo sijda tu ashukr. Wala yundharu wala yudhbah li ghairi Allah, na wala mtu asiweke nadhiri na wala mtu asichinje kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhiri yako iwe ni kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana nadhiri inafungika kwenye jambo sahihi linalopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa nadhiri ni kwenye jambo batil, basi nadhiri hiyo siyo sahihi na haitakiwi kutekelezwa. Yani nikifaulu katika mtihani nitafunga siku tatu mathalan, unafunga kwa ajili ya Allah, nadhiri hii ni sahihi. Lakini useme nikifaulu mtihani nitaiba hela za mama, hii nadhiri ni batili. Hata ukifaulu hutakiwi kuitekeleza nadhiri hiyo, kwa kuwa katika asli haijafungika hiyo nadhiri. Sawa sawa na kuweka nadhiri ya kufanya mambo ya kumridhisha asiyekuwa Allah au ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba nikifanikiwa katika hili basi jini wangu nitamchinjia ng'ombe. Hii nadhiri vile vile inakuwa si sahihi kwa kuwa imefungamanishwa na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasema wanachuoni, nadhiri inafaa lakini ni makruhu. Nadhiri inafaa lakini ni makruhu. Na wanasema nadhiri ndio kitu pekee kinachofanya mali ya bakhili iliwe, kwa sababu unamwekea Allah masharti kwamba ya Allah, ili nitoe, ili nifanye ibada, na wewe nifanyie hiki. Na wewe Allah akakupa mingi hata bila kumwekea masharti. Kwanza ulikuwa hujijui, kakufanya binadamu na macho na masikio, mliwekeana mkataba gani? Zaidi kwako anataka ufanye ibada. Lakini nadhiri maana yake ni kuweka sharti, ili nikufanyie kitu fulani ya Allah na wewe nifanyie kitu fulani. Na aslan wewe ibada unatakiwa ufanye bila masharti, sababu Allah amekuumba ili umwabudu, alaysa kadhalika? Sasa ibada za masharti pamoja na kuwa inafaa, lakini wanasema haipendezi. Kwa nini haipendezi?
Wanasema baadhi ulama, kwa sababu unajiwekea uwajibu kwenye kitu ambacho asili yake haikuwa wajibu. Labda asili yake ilikuwa ni ibada tu, unaweza ukafanya pale unapoamua, lakini umeifanya kuwa ni ibada ya wajib na haikuwa na asli hiyo. Wallahu a'lam. Wengine wakaeleza makruhu yake inakuja kwa sababu ya hiyo sharti. Wallahu a'lam. Kwa hiyo asli ya ibada inapendeza zaidi mtu azifanye tu ibada kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atamwekea kheri katika lile ambalo analitarajia. Kwa hiyo ni bora kama una lako, tanguliza ibada alafu muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya Allah, nakuomba nifanyie sahali katika hili, nifaulu katika mitihani yangu. Sio uweke sharti kwamba ya Allah nikifaulu nitakufanyia moja mbili tatu. Haina maana kwamba haifai, inafaa, lakini ni aula zaidi kutanguliza amal kisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie kheri katika lile ambalo unalikusudia. Kwa hiyo hata nadhiri asiekewe isipokuwa Allah, na kuchinja pasichinjwe isipokuwa kwa ajili ya Allah. Fasalli lirabbika wanhar. Wala yutawakkalu ala ghairi llah, na asitegemewe asiyekuwa Allah. Ukimtegemea asiyekuwa Allah ni ushirikina katika tauhidul ilahiyya. Wala yusta'anu illa billah, asiombwe msaada isipokuwa Allah. Wala yud'a ghayruhu ta'ala, na wala asiombwe maombi yoyote ya ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila ghairi dhalika min al-umuri allati hiya min khasa'is Allah tabaraka wa ta'ala wahdahu, pamoja na mambo mengine mengi ambayo ni mambo maalum kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hivyo basi katika mambo hayo hatakiwi kushirikishwa na yoyote katika waja wake. Na imekuja kwenye hadithi al-Qudsi kwamba Allah anasema mimi ni mkwasi, sihitaji washirika. Ibada yoyote ambayo itafanywa ile hali nimeshirikishwa na yoyote, basi ibada hiyo nitamwachia huyo mwingine, ili aliyefanya akachukue malipo siku ya malipo kwa huyo ambaye amenishirikisha naye. Kwa hiyo Sheikh ametaja hii mifano kuonyesha kwamba ili nguzo zile mbili za la ilaha illa Allah zikamilike, maana yake ni kwamba yale yote yanayostahili kufanyiwa Allah ibaki kuwa anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qal wal ibadatu allati tusrafu lillahi ta'ala wahda. Sheikh anatuongezea faida, anasema na hata ibada ambayo anafanyiwa Allah peke yake. Alhamdulillah, umefanikiwa kuwa mbali na ushirikina, umeifanya ibada ukamfanyia Allah peke yake. Sheikh anasema ibada hiyo la tasihu illa bishartain, haiwi sahihi isipokuwa kwa masharti mawili. Al-awwal, sharti la kwanza al-ikhlas. Taban baadhi ya wanachuoni wanaongeza sharti la tatu katika kupokelewa amal au kusihi amal, lakini sharti hilo ni kama vile lipo automatic. Sharti lenyewe ni al-iman. Lazima anayefanya hiyo khairi awe na iman ambayo ni imani sahihi, kisha ndiyo haya mengine yanafuata. Lakini madamu haya masharti tunaokumbushana tayari tuna imani, tayari ni Waislamu, eh? Ndio maana hatutaji sharti hilo mara nyingi kwamba lazima uwe na imani, sababu imani yenyewe tayari ipo mpaka tumefikia hapa tulipo. Lakini kama anayefanya haya atakuwa na ikhlas na hiyo sharti inayofuata, lakini hana iman, vile vile itakuwa ni patupu. Yani kafiri afanye khairi atakavyofanya, yaum alqiyama hakuna hata chembe ya malipo inda Allah. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Baadhi ya watu wanawaingiza makafiri peponi kabla hawajafa. Mambo fulani kwa khairi anazofanya yule peponi kabaki kufa na hana imani hata moja. Pepo haingii watu ambao hawana imani, wawe wema watakavyokuwa, hata kama wamefanya khairi gani katika hizi dunia, madamu anaondoka duniani hana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyo moto ndio makazi yake, iwe itakavyokuwa. Kwa hiyo anapotaja masharti matatu ya kukubaliwa amal ama ya kusihi amal, wanataja na iman, lakini mara nyingi hutaja mawili kwa kuwa wanaokusudiwa ndio hao hao wenye iman. Al-awwal, sharti la kwanza, al-ikhlasu, ni ikhlas. Maana yake anasema ai, maana ya ikhlas an takuna al-ibadatu khalisatan liwajhi Allah ta'ala, ni kwamba ibada inatakiwa Ifanywe kutafuta ridhaa za Allah pekee. Unaifanya ibada kwa ajili ya Allah peke yake. Hapa ametaja dalili ndani ya Qur'an kama vile mfano qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Suratul An'am aya nambari 162 na 163. Ametaja baadhi ya ibada ambazo hizi ibada zote mtu anatakiwa afanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Athani, sharti la pili baada ya ikhlas. Na hapa kwenye ikhlas ndio kwenye tabu kidogo. Kwenye ikhlas hapo pana matatizo. Unaweza ukaanza vizuri ukaharibu mwisho. Unaweza ukaanza vibaya mwisho pakakaa sawa. Na ikhlasi yani wala haitaki kazi kubwa ili ipotee, inataka kazi kubwa ili ibaki. Lakini kupotea ikhlasi ni kidogo tu, yani ukishaingiza kuonekana na watu, ikhlasi inakaa kando yenyewe automatic, huwa haitaki tabu, haitaki zahma. Ukiiletea matatizo inajitenga tu, wewe utafanya yako, wala haikuharibii ule utendaji wako, inatoka yenyewe inakaa kando, utakwenda pambana huko na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana wanasema ikhlas ni kitu ambacho kila saa mtu anatakiwa aukague moyo wake kwamba je, ikhlas bado ipo ama imeshanitoweka. Anapoona imeanza kupungua, basi anajaribu kujizatiti ili akae sawa. Sharti la pili, almutabaa ay lirasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kufanya ibada kama alivyofanya mtume au kama alivyofundisha mtume. Hii inaitwa almutabaa, kufuata maelekezo ya mtume katika ufanyaji wa ibada hiyo sallallahu alayhi wa sallam. Ai, maana yake an yu'bada Allahu bima shara'a, Allah aabudiwe kwa yale ambayo ameyafanya kuwa ni sheria kwa ibada zilizopo. Wa ta'atuhu fima amara, na Allah atiiwe katika yale aliyoamrisha. Wa tasdiquhu fima akhbara, na Allah sadikishwe katika yale aliyotueleza. Kuna mambo ndani ya Qur'ani yapo kama habari, yani mambo hayo sio kwamba yanakwambia ufanye jambo fulani au uache jambo fulani, lakini ni habari Allah ametuhabarisha kwamba kabla yenu kulikuwa na watu walifanya hivi walifanya hivi, zile ni habari. Kwa hiyo hata katika hizo uamini kuwa ni ukweli. Wa an takuna al-ibadatu muwafiqatan makanan wa zamanan lima akhbara bihi au lima amara bihi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lakini vile vile ibada inatakiwa iafikiane na sehemu na muda, ikiwa ina vitu hivyo iafikiane muda wake na sehemu yake kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kuna ibada hufanywa sehemu maalum, basi na wewe ibada hiyo ifanye sehemu maalum. Mathalan ibadatul hajj, hakuna hija ya Tanzania, hata tukitengeneza Al-Kaaba ambayo itakuwa nzuri kuliko ile ya Makka, hija itabaki kuwa watu lazima waende wapi? Waende Makka. Kwa hiyo hizi ni ibada zinazohusiana na sehemu. Na ukishafika Makka kwenyewe hutobaki kwenye Al-Kaaba tu, kuna sehemu kadha wa kadha utatembea. Utaenda Mina, utaenda Arafa, utaenda Muzdalifa. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, ili ibada yako iwe sahihi, ni lazima ufike hizo sehemu kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kuna ibada nyingine ni za muda maalum, huwezi kuzifanya kama huo muda haujafika. Ni ibada nyingi, ikiwemo ibada ya sala hii. Kila sala ina muda wake maalum. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Mathalan salata aljumua, haiwezekani tukaamua kwamba jamani, leo tuna furaha sana, kwa hiyo Ijumaa yetu itahamia Alhamis. Inshallah siku ya Alhamisi itaadhiniwa hapa khutba mbili, khatibu atapanda na itakuwa Ijumaa tunamaliza. Ikifika Ijumaa yenyewe tutaswali tu adhuhuri. Kwa nini? Tumefurahi tu, tunaona tuharakishe hii ibada. Ibada hiyo itakuwa ni ya kwenu nyinyi, kwa Allah haitambuliki. Kwa hiyo ibada yenye muda maalum iswaliwe kwenye muda wake, ama ifanywe kwenye muda wake, na ibada iliyowekewa sehemu maalum ifanyike kwenye sehemu yake. Ndio maana ya kumfuata Mtume, sababu atakuwa yeye ndiye alielekeza hivyo.
Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kujiepusha na kila ambacho amekikataza na akakikemea. Kwa hiyo kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inaingia chini ya msamiati huo, kumwabudu Allah kwa kupitia sheria yake, kumtii Allah katika amri zake, kumsadikisha Allah katika habari zake, na kwamba ibada ifanyike kwa mujibu wa sehemu yake kama ina sehemu maalum, na muda wake kama ina muda maalum, kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wa sallam, lakini na kujiepusha na yale aliyoyakemea Mtume na kuyakataza. Na alhamdulillah, kila ibada tunayoifanya tunaifanya kwa kuwa tumefundishwa tuifanye. Maana yake ni lazima kutakuwa kuna namna ya hiyo ibada ambayo tunatakiwa tuifanye kwa namna hiyo aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibada yoyote ambayo haijulikani Mtume kaifundishaje, ibada hiyo itakuwa si ibada. Sababu tunasema al-ibadatu tawqifiyya, ibada zote ni lazima ziwe na dalili, ima ndani ya Qur'an, ima ndani ya sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala hafidhahu Allah, fatauhidullah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala bil ibada kunakuwa kwa kumwabudu, wal khudu'i, na kwa kunyenyekea kwake subhanahu, wat ta'a, na kwa kumtii, wal mahabba, na kwa kumpenda. Mahabba pia ni ibada miongoni mwa ibada, na haya ni mahabba maalum. Taban mahabba yako aina kadhaa, lakini mahabba haya anayotakiwa apendwe Allah subhanahu wa ta'ala ni mahabba maalum ambayo haihitaji ushirika vile vile. Allah unampenda, mahaba anayopelekea kwenye kumwabudu, kumnyenyekea, kumtii, unayafanya yote haya ukiwa unampenda. Kwa hiyo mahaba haya ni maalum kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mahaba ya Allah yako juu ya mahaba ya kila kiumbe. Ili ujulikane kweli unampenda Allah, unatakiwa ufuate ya Allah hata kama yatakwenda kinyume na matakwa yako au na matakwa ya kiumbe mwingine unayempenda, labda yale mapenzi ya kibinadamu. Unampenda babako, baba anasema fanya hivi, Allah alikataza hilo jambo. Mahaba ya Allah anatakiwa yawe juu. Nafsi yako inataka hivi, lakini Allah hapendi hilo jambo. Mahaba ya Allah yawe juu, uikataze nafsi yako, uende kwenye mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tauhidullah, kumpwekesha Allah, kunakuwa katika ibada ya kunyenyekea, taa, mahaba. Huwa tahqiqu shahadati an la ilaha illa Allah, na huko ndiko kuihakiki, kuishi kiuhalisia kwenye shahadatu an la ilaha illa Allah. Qala wa mutaba'atu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kumfuata mtume, walidh'anu lima amara bihi, na kuwa msikivu kwa yale aliyoyaamrisha ukayafanya, wanaha anhu, na akayakataza, ama yale aliyoyakataza nawe ukakatazika, walinqiyadu almutlaq lahu sallallahu alayhi wa sallam, na ufuasi uliokamilika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ufuasi uliokamilika, yani ufuasi ambao hakuna kuhoji. Mtume kafanya hivi na sisi tunafanya, madamu na sisi tunatakiwa tufanye hili, halikuwa maalum kwa mtume. Huu unaitwa ufuasi uliokamilika, na ndio waliokuwa nao masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuja kuhoji kwa baadaye hili lilikuwa la kwako au linatuhusu sote, madamu wanaona mtume anafanya na bado hakuna maelezo kwamba hili ni maalum kwa mtume, na wao pia walikuwa wanafanya. Al-inqiyadu al-mutlaq. Siku moja sallallahu alaihi wasallam anawasalisha masahaba, alikuwa amevaa kiatu ambacho kina najis. Akajiwa na Jibril kwamba ya Muhammad, kiatu chako ulichovaa sio kisafi. Ndani ya sala, kama tunavyojua inafaa kuswali kwa viatu vilivyo safi. Mtume akavua kiatu, masahaba na wao wakavua vya kwao. Wakati Jibril kamfuata mtume tu, hajawafuata masahaba. Ndani ya sala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kavua, masahaba na wao wakavua. Baada ya sala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaona masahaba hawana viatu. Jamani, kulikoni? Tulianza sala mna viatu. Wakamwambia wewe si umevua na sisi tumevua.
Sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi nimevua kwa sababu Jibril alinifuata akanambia viatu vyangu vichafu. Huyu Jibril kwa kwenu kapita pia au? Sema sisi tumeona tu umevua na tukakufuata, tukaona labda umeletewa amri tofauti kwamba kuanzia sasa marufuku kuvaa viatu ndani ya sala. Kwa hiyo hii inaitwa al-inqiyadul mutlaq. Baadaye ndio unakuja kuhoja. Madamu mwanzo umeona tu kiongozi wako amefanya hivi, yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafanya kitu, na wewe unatakiwa ufanye, madamu bado hakuna maelezo kwamba hicho kitu ni kitu maalum. Masahaba kama wanavyosema wanachuoni walikuwa wanaulizia sunna ili wajue kuwa ni sunna waifanye. Sisi tunaulizia sunna ili tujue kuwa ni sunna tuiache. Sasa sunna tu sio lazima sana. Kwa hiyo unaacha kwa maksudi, wala hakuna kitu kinachokukwaza. Hii dharau zinakwenda zinakwenda, mwisho unaanza kuacha faradhi sasa. Kwa hiyo kumfuata mtume na kumtii katika yale aliyoamrisha, kukatazika na yale aliyokataza, na kumfuata mutlaq huwa tahqiqu shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Hii ndiyo maana halisi ya shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Qal Sheikh anamalizia, famanhaju ahli sunnati wal jamaa, hivyo njia ya ahli sunna wal jamaa katika hili la tauhidu al-uluhiyya, annahum ya'buduna Allah ta'ala. Ahli sunna wal jamaa wanamwabudu Allah mtukufu, wala yushrikuna bihi shay'a, wala hawamshirikishi na chochote. Yani ushirikina sio sifa ya ahlu sunna wal jamaa. Kwa nini? Kwa sababu wameielewa tauhidul uluhiyya kama inavyotakiwa kueleweka. Sasa wewe usijivune kuwa ni mwana sunna alafu ushirikina wewe ndio kinara. La, ahlu sunna wal jamaa wanamwabudu Allah pekee, hawamshirikishi na chochote. Fala yasaluna illa Allah, kwenye maombi hawamuombi isipokuwa Allah. Wala yastainuna illa billah, na kwenye msaada hawataki msaada isipokuwa kutoka kwa Allah. Wala yastaghithuna illa bihi subhanahu, na wala hawaombi msaada wa kutatuliwa matatizo isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti na wale ambao wanakwenda kuomba makaburi. Na nimepata habari hivi karibuni kwamba hizi ibada za makaburi mpaka Arusha zipo. Mimi nilikuwa nafikiri ni miji mingine huko. Mpaka Arusha zipo hizi ibada za kuomba makaburi. Watu wanakwenda kwenye kaburi la shekhe fulani, shekhe, nina matatizo nini, mtoto wangu tabia zimekaa vibaya, mtengeneze ya shekhe. Shekhe huyo yuko kwenye udongo huko. Inawezekana wakati huo mtengenezi anatengenezwa yeye anakula nyundo, Allahu aalam. Anatakiwa kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, aliye hai mwenye uwezo juu ya kila kitu. Ambaye ameshakufa huyu habari zake habari nyingine, yeye mwenyewe anatakiwa aombewe. Hatujui anaishi maisha gani huko. Ndio maana ilikuwa sunna ya Mtume, mtu akizikwa ni watu wema hao, anasema muombeeni ndugu yenu thabati. Hivi sasa anaulizwa. Kama ilikuwa masahaba anaombeana hivyo, sisi ambao ndo wazama hizi zilizochelewa, wao hawakuwa wanawaomba waliozikwa, bali wanawaombea. Lakini sisi baada ya kuwaombea tunakwenda kuwaomba, na sadaka zitatolewa pale, vyakula vitawekwa vizuri vizuri kabisa, mbuzi zitachinjwa, na mwisho wa siku watu wakija kutembea siku ya pili wanakuta mashallah kama keki zile hazipo tena. Sema alhamdulillah, maiti kakubali sadaka yetu. So maiti walinzi wamekula hizo keki. Hakuna maiti anaweza kufufuka ili afuate keki za duniani hapa. Kwa hiyo mambo jinsi yanavyokwenda, wanavyochanganywa, naona yes, ibada hii imekaa sawa. Ahlus sunna wal jamaa la yastaghithuna illa bihi subhana, hawataki msaada wa kuondolewa matatizo isipokuwa kutoka kwa Allah. Iwe itakavyokuwa, kimbilio lako iwe ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye ambaye anaweza kukuondolea matatizo. Na haya yanakusudiwa yale matatizo ambayo hawezi kuyaondoa isipokuwa Allah, ndicho kinachokusudiwa. Kuna shida za kibinadamu, una tatizo hili na hili, ukimpitia binadamu mwenzako akusaidie, huu hauitwi kuwa ni ushirikina. Hii inaitwa wataawanu ala albirri wattaqwa. Matatizo ambayo yanakuingiza kwenye ushirikina ni yale ambayo hakuna wa kuyatatua isipokuwa Allah. Haya, ukienda kumuomba asiyekuwa Allah, wewe ni mshirikina.
Wala yatawakkaluna illa alayhi jalla wa ala, lakini ahlu sunna wal jamaa hawamtegemei isipokuwa Allah jalla wa ala. Wala yakhafuna illa minhu, na hawamwogopi isipokuwa yeye subhanahu. Wayataqarrabuna ila Allah ta'ala bita'atihi, lakini ahlu sunna wal jamaa wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii, wa ibadatihi, na kwa kumwabudu, wa bisalihil a'mal, na kufanya matendo mengine ambayo ni mema madamu wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah anasema wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe na kitu chochote, kiwe kidogo kiwe kikubwa. Ndio maana wanasema wanachuoni katika misingi, wanasema an-nakira fi siyaqi nahyi tufidu al-umum. An-nakira fi siyaqi nahyi tufidu al-umum. Inapotumika nakira katika katazo, limekuja katazo alafu ikatumika nakira, kile kilichokatazwa kikawa ni nakira, maana yake ni kwamba hicho kilichokatazwa kinaingia kila kinachotumika kwa jina hilo. Yani wala tushriku nahyu shay'a nakira. Kwa hiyo hii nakira fi siyaqi nahi maana yake msimshirikishe Allah kwa chochote, kiwe kikubwa au kiwe kidogo. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wameielewa vizuri aya hii. Ndio maana hapa tukaelezewa mukhtasari wa itikadi yao kwamba wanamwabudu Allah peke yake, hawamshirikishi, hawafanyi ibada yoyote isipokuwa wanamfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naona muda umeshataqaddam. Leo inawezekana hapa ikawa ndio mahala sahihi pa kusimamia, ili kesho insha Allah Taala tuanze na tauhidi ya tatu ambayo ni tauhidul asma'i wasifat. Hadha wallahu ta'ala a'lamu a'la wa ahkam. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.